Mjadala wa Jambo Kenya. Mjadala wa Kenya nzima.
Tuelezeni vile mlipatana.
Mi nilikuwa naenda Matayos kidogo, tembea tembea, nikapatana na Immaculate kwa njia, nikamsimamisha, nikamwambia ni aje, si ukam kidogo, yeye akasongea. Tukaongea, kaniambia kuja kesho. Tumalizie story. Kesho nikamtafuta, nikampata, tukamalizia story.
Jinsi Lilian alivyoniletea ripoti kwamba Immaculate ameenda kwake amemharibia nyumba, nikaamua nikamuuliza, umekubali tubadilishane na yeye, wewe ubaki hapa na yeye abaki kule?
Mm.
Akasema sawa, jinsi unavyoamua ndivyo nitakavyofanya. Nikasema sawa, wacha nichukue action ya kwenda kushika bwana yako, alafu ndiye atatambua mahali Immaculate yako. Anipee tu vitu zangu zenye alienda nazo, nimwachie bwana, kama nikuoleka oleke na mimi nikuoe, ili tusipate makosa kumwaga damu pande zote. Sikuwa nataka kuchukua hatua ya kwenda kumkatakata yule jamaa ama mlima watu wamuumiza. Nilisema tu wacha kae naye na mimi nikae na wewe.
Na umekubali watoto wa Immaculate?
Nimekubali sana tena nawapenda. Hata saa hii ningekuja nao hapa tu ungeshangaa.
Utawalipia karo ya shule?
Sasa karo ya shule tuliambiwa na department Busia, kila mmoja analipia wake.
Mm.
Huyu jamaa anafaa alipie wake kwa shule, mimi nilipie wangu kwa shule.
Sikumkubali yeye peke yake, sababu ukienda sokoni ukitaka kununua ng'ombe utakubali jinsi alivyo, bora akupendeze.
Mm.
Yeah.
Na utawalipia karo ya shule?
Karo ya shule.
Mm.
Tumekuwa kwa ofisi ya mama watoto Busia, tumewekewa masharti na County Commissioner wa Busia.
Mm.
Ilikuwa ya kwamba mimi mahali watoto wangu wako niwagharimie school fees na mavazi. Mama yao agharamike mahali wanalala na chakula. Hivyo hivyo Lilian. Na mimi nasema ya kwamba siwezi kupenda Lilian nikatae kusaidia watoto wake.
Mm.
Nitawasaidia.
Immaculate ako na watoto wangapi?
Ni wawili.
Majina ya watoto wake?
Majina?
Mm.
Utasema?
Noel Wandera na Rachel Atieno.
Wewe hujui majina bado?
Ah, sijajua.
Wa kwanza ni Faustina Achieng Akoth, yeah.
Mhm.
Wa pili ni Gifti Achieng. Wa tatu ni huyu Joel Odhiambo.
Immaculate anapenda chakula gani?
Anapenda ugali, ukileta hata chapati anakula. Yaani tu ni yenye utaleta kando na vitu mbaya mbaya. Napika smart, tunakula, tunafuraha.
Chakula yoyote tu yenye iko ni huwa tunakula. Sisi hatubagui chakula.
Mm.
Ama wale yeye hapagui. Yeah.
Na Immaculate Kevo anapenda chakula gani?
Anapenda ndizi, anapenda nanasi, kila aina ya chakula.
Christopher, ni chakula gani anapenda zaidi kwa yote?
Anapenda kila chakula.
Kila chakula yeye anakula. Kevo akikasirika, unamfanyia nini ndo atulie?
Nambembeleza, tunakaa chini tunaongea. Kama mimi ndio nimekosea namuomba msamaha. Tunaelewana, tunaishi kwa amani.
Lilian akikasirika, huwa namwambia mama, kama kuna mahali nimekosea, tukae chini tutengeze maneno. Na ile kitu nimemuona ako nayo, usimkosee, yani asione makosa ama wewe usione makosa ukamuuliza wakati ile mnakula, ataachia hapo kula. Hiyo ni kitu alinipea hiyo siri na niko nayo. So nikijua nimekosea Lilian, na hatujakosana by the way, hatujakosana.
Mm.
Hiyo muda ambayo tumemaliza hatujakosana. So bila nilibia siri yake, na pia mimi nilimwambia mimi ukinikasirisha huwa nanyamaza tu, lakini kwa muda hasira zangu zinaisha.
Hai, kama amenikosea, nafaa nimuite, nimwambie mama ni aje come kwanza. Akikuja, nitamwambia unajua umenikosea hii na hii na hii. Lakini isiwe hivyo, tuishi tu kwa amani. Ukiona nimefanya kitu mbaya na unaniambia usikasirike. Juu ukikasirika ni mbaya, mimi nitajua umekasirika na nitajua unafikiria nini.
Umewahi mnunulia zawadi kwa hii muda mmekuwa pamoja?
Hata nguo ndio hizo naona amevaa. Alikuja, viatu ako navyo.
O, nguo yenye amevaa tayari ni zawadi.
Si vingine viko kwa begi hapo.
Ah.
Yeah.
Zawadi ya
Na si ya birthday. Zawadi tu.
nishamnunulia.
Ni zawadi gani?
Nishaitembea na yeye, nikamnunulia viatu kama mpenzi wangu.
Ah.
Tembea na yeye kidogo kidogo, nikamwambia ni aje tuburudike kidogo kama mpenzi juu nampenda.
Na birthday ya Lilian ni lini?
Ha?
Tarehe yake ya kuzaliwa?
25th mwezi wa 3 1991.
25th? Ni ukweli? Na birthday ya Immaculate ni lini?
Hiyo ni lazima tupange na yeye.
Tarehe.
Tarehe
Date ya birthday yake.
hiyo sasa siwezi jua mwenyewe, atanaweza sema nilizaliwa hivi na ikifika tarehe hivi na tunafanya birthday. Na niko ready.
Na ya Christopher ni lini?
Hiyo sijajua.
24 mwezi wa 3 85.
Na Immaculate date ya Kevo ya kuzaliwa ni lini?
88 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Hiyo ni ukweli?
Ni kweli.
Majina ya Lilian yote?
Lilian Wetoto.
Shibei.
Ya mwisho ndio inanishinda.
Ama sasa Lilian Wetoto Ouma.
Ni Immaculate Nekesa Baraza.
Oh, sasa Baraza ni kwa sababu ni Kevin Baraza.
Ni Kevin Barasa.
Na ya Christopher, majina ya Christopher?
Christopher Ouma Obwire.
Utamlipia mahari?
Niko ready kwa kumlipia. Kwa maana nililipia ule, lakini sasa si unaona ujinga yake ilifanya nikamwacha. Nikasema nitafute mwingine at least. Mwenye anaweza vumilia.
Mahari.
Mipango ya kutafuta kulipia Lilian mahari iko, but njia hazijafunguka vile natarajia. Yeah.
Na Immaculate, umekutana na wazazi wa Kevo?
Ndiyo.
Na wamekukubali?
Amenikubali tena ananipenda sana.
Na Kevo umekutana na wazazi wa Immaculate?
Ya, nimekutana nao.
Wazazi hatujakutana bado, but huwa naongea na masista zake na mabrother zake kwa simu.